J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Right, mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena, kama unavyoona hapa tuko Tandika na tuko na mdau wetu wa siku zote ambaye tunapiga naye story. Yeye ni shabiki wa Young Africans, tumekuwa tukipiga story na mashabiki wengi. Hapa tuko na ALLY YANGA, yeye ni shabiki wa Young Africans ambaye yeye amekuwa kwenye matukio mbalimbali ya hamasa na tumekuwa tukishuhudia akiwa pamoja na timu afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri kwa wanachama, pia anatumika katika hamasa kiujumla. Hapa tunazungumzia mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Young Africans kiujumla, lakini swala kubwa ambalo tunazungumzia pia ni tarehe 28 mechi yao dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi ya muhimu sana na sajili ambazo zinaendelea hivi sasa ndani ya klabu yao Young Africans. ALLY YANGA, siku nyingine tena, mambo mapya tena. Mambo vipi?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aisee niko poa.
Shwari, lakini
Da, fresh fresh.
kasi mengine inaendaje?
Mambo yanaenda hivyo japo maisha yetu 1200 tunajua, lakini Mungu ana bless hivi. Siku zinazidi kwenda tunakutana uzima kama hivi. Kushukuru Mungu.
Unafurahia sajili ambazo zimefanyika ndani ya klabu yako Young Africans?
Ya 100%. Ninafurahia na uboreshaji wa kikosi chetu na nina matumaini kwamba tutafanya makubwa sana msimu huu. Kwa hiyo mimi najisikia happy sana kuona wachezaji wazuri wamekuja kwetu kuja kuboresha pale sehemu ambapo kwamba technical bench iko, naona kama kuna kasoro kidogo, kwa wameongezwa watu wengine, watu wa kazi fresh.
Vipi sasa tunaona sajili zikitambulishwa lakini wananchi mnasema bado hamjamaliza, lakini wiki hii inakaa hatujaona sajili yoyote. Hamjamaliza kitu gani ALLY YANGA? Mnatisha watu au mshamaliza hamna jipya mjini hapa?
Si hatuwezi kutisha watu, hatuwezi kutisha watu. Tunafanya kitu kwa upendo wetu sisi tunavyojisikia kufanya. Kwa sababu wengine wanasubiri watufanye sisi na wao wafanye. Umeona tumekaa kimya na wao wamekaa kimya. Kwa hiyo usajili kama uongozi umesema bado upo, tusubirie. Usajili upo bado, chuma kitashuka, vyuma vitashuka sana. Vyuma vitashuka bado, yani picha ndio limeanza, vyuma vitashuka sana. Kwa hiyo kama uongozi umesema bado, maana na sisi tuendelee kusubiria, lakini mpaka sasa hivi lazima tusapoti wachezaji ambao waliokuwepo, wachezaji ambao wamesajiliwa, tusapoti na ile vitu ambavyo vinavyotakiwa kwa uongozi hivyo.
Tunamuona Jean Baleke kwenye picha, watu wanazi connect doti, watu wanagandisha picha lakini hakuna utambulisho wowote. Vipi, lini mnamtambulisha Jean Baleke? Au sio mchezaji wenu, ni tetesi tu ambazo zinaendelea?
Ya, kwa sababu mimi ni shabiki afu ni mwanachama, napenda kuongelea kitu ambacho tayari uongozi kimeshatoa tamko. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia Jean Baleke wakati uongozi bado hujatangaza. Kwa hiyo sielewi na sijaona hizo klipu na sijaona picha yote ya huyo mchezaji, lakini tetesi zipo. Yaani tetesi hazikatazi kuziongelea. Umeona? Zipo na tunaziona, lakini mpaka sasa hivi tunaongelea wachezaji ambao tayari wameshapewa mikataba, wameshatangazwa, kina Clatous Chota Chama, ushaelewa, kina Boka, wale nani mchezaji wengine hivyo, kina Azizi Andambwile, tunawazungumzia wao. Ila mchezaji ambaye bado hajatambulishwa kumzungumzia inakuwa ngumu sana. Kwa sababu gani? Unaweza kumzungumzia hapa mwisho wa siku kumbe hajasajiliwa. Tutakuwa tunaonekana sasa tunatoa taarifa ambazo sio za ukweli.
Anavaa jezi yenu Young Africans, tunamuona au hujamuona?
Unajua klabu ya Yanga ni klabu kubwa sana. Yaani kuna wachezaji wengine wapo kule hawapigi picha, wapo tu kuja kufanya mazoezi. Ushaelewa? Kuna wachezaji wengi tu kule wapo wanakuja kufanya mazoezi kutokana na ukubwa wa klabu yetu. Sisi sio kimbia kimbia, sisi sio wa maama. Sisi tuna sehemu yetu ambayo tunafanyia mazoezi. Sisi hatuwezi kukimbia. Unajua ukiona mtu anahangaika hangaika mara leo yupo hapa, kesho ujue hana kwake. Kwa hiyo Yanga Afrika tuna sehemu yetu sisi AVIC Town, na tumeona pia kuna klabu kutoka nje inakuja kufanya mazoezi kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo mchezaji yoyote akijisikia kuja kufanya trial kwenye uwanja wetu wa AVIC Town, anakuja kwa sababu ni mchezaji. Sisi mpira ni mchezo wa wazi, unaruhusiwa kufanya mazoezi na klabu yoyote, na sisi tunakaribisha pia wachezaji wengine kama wanataka kuja kufanya mazoezi kwenye klabu yetu wanaruhusiwa kuja kufanya, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Kila mchezaji kama labda hana timu, hajapata timu, hana kikosi, anaweza kufanya mazoezi sehemu nyingine yoyote. Tulishaonaga Shabani Juma alikuwa anafanya mazoezi Azam Complex, alikuwa anafanya mazoezi na wachezaji wa Azam, lakini Hakuwa mchezaji wa Azamu. Kwa hiyo ni mpira, ni ile tu furaha, kwa sababu hawa wachezaji ni familia. Yaani ukitoka kwamba timu yako hii, timu yako imesajiliwa na timu hii, ni familia. Kwa hiyo wanapokuwa mazoezini wanafanya mazoezi na wachezaji tofauti tofauti. Kwa hiyo kama yupo mazoezini tunakaribisha na wengine waje kufanya mazoezi.
Kwa nini aichague Young Africans? Vilabu viko vingi sana vya kwenda kufanya mazoezi. Hata Azam FC nafikiri wapo pale, wana facilities, wana uwanja mzuri sana wa mazoezi. Kwa nini kwenu nyie Young Africans?
Unakokimbilia moto ndo kwenye nyasi. Unajua wanapenda unakokimbilia upepo. Sisi ni klabu ambayo tumebeba makombe mara nyingi sana. Ni klabu ambayo inazungumziwa Afrika. Haijalishi uizungumzie kwa mabaya, kwa mazuri, kwa vyovyote unavyotaka kuizungumzia wewe, lakini ndo tayari ishakuwa klabu kubwa. Kwa hiyo ukubwa wa klabu au brand ya mtu inazungumziwa kwa namna nyingine tofauti tofauti. Yaani hata kama leo unapomzungumzia Diamond, hata kama sio shabiki yako, utamzungumzia kwa namna nyingine yoyote, hata kwa mabaya, kwa sababu tayari kashakuwa ni brand. Kwa hiyo brand inapokuwa brand kubwa inazungumziwa kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo wachezaji pia wanatamani kuja kukutana na klabu. Msizungumzie tu huyo mchezaji, walikuja TP Mazembe hapa jamani, mmesahau? Walikuja Kaizer Chiefs hapa na bado sasa hivi tunataka kwenda kwao. Kwa hiyo hii ni klabu kubwa ambayo kila mtu mchezaji nani, kila mtu wa mpira anatamani kuwa karibu na klabu ya Yanga Afrika. Kwa sababu gani? Ni klabu ambayo kwanza tunatamani kupata watu ambao wameshafanikiwa ili na sisi tujue tunafanikiwa vipi, tupite njia gani. Yaani huwezi kuwa unataka kufanikiwa alafu usitake kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa. Lazima ujifunze kwa watu ambao wamefanikiwa ili na wewe ufanikiwe. Kwa hiyo ndio maana unakuta sisi tunakaribisha klabu nyingi zinakuja kwetu kuja kujifunza, na sisi pia tunajifunza mambo mazuri kutoka kwao. Simuona kama Kaizer Chiefs wamekuja na mpaka sasa hivi tayari urafiki wetu tunaenda kufanikiwa 100% kwa sababu walikuja tulialika kwenye wiki ya mwananchi, lakini kabla ya hapo pia tulishakuaga na urafiki. Kuna engineer tuliona kule ameenda na jezi kule makao makuu yao. Kwa hiyo urafiki wa karibu, ni watu ambao tayari wameshafanikiwa. Kwa hiyo na sisi tunatamani tufanikiwe kama wao. Hivyo.
Lakini unasema kwamba mchezaji yoyote, mwanasoka yoyote anapenda kuwa karibu na Young Africans, lakini Baleke akivaa jezi yenu na tunaona amevaa jezi namba 11. Yaani mpaka jezi bwana Baleke mmempa, na treni na kikosi cha Mwalimu Miguel Gamondi akiwa na kina Duke Abuya, tunaona akiwa na kina Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Chama. Bado nasema tu kwamba yeye ana treni jezi mpaka namba 11 mmempa Jean Baleke. Anakitifua Avic Town hivi sasa.
Sawa, ujue hii gumu sana kuizungumzia. Kwa sababu gani? Unajua kuna namna, mimi naamini kuna namna ya utaratibu ambao lazima ujiwekee kama klabu kubwa. Hawa wachezaji muda mwingine tunawachukua, sio kwamba kwa wengine tunawachukua tu limradi. Kuna vitu lazima wavipitie, kuna trial labda lazima wazipitie. Ujue kuna miaka fulani hivi kuna mchezaji tulimchukuaga, yani Hipe aligoma kufanya trial, akasema mimi ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo siwezi kufanya trial, nipeni mkataba. Sina uhakika, sizungumzi kwamba labda huyu Jean Baleke ambaye anaonekana huko mnayemuona huko mazoezini kwamba anafanya trial kwamba ili afiti kwenye mfumo. Tumeona hapa kwa dhandani tunazozipata, mmesikia ndugu zetu wamesajili wachezaji 11, ila mpaka sasa hivi kocha wachezaji anawaelewa watatu.
Nani?
Mimi nakuhakikishia, nakwambia kwamba tabu jua iko pale pale. Kwa sababu gani tabu iko pale pale? Wamefanya usajili wa wachezaji 11, zaidi ya wachezaji 11, lakini kocha, ripoti ya kocha anakuambia wachezaji watatu ndio kidogo wana uafueni wa kuibakisha timu yao kwenye nafasi hata wachezaji watatu. Kwa hiyo sasa tunapochukua wachezaji kuna vitu, kuna namna nyingi ambazo tunaangalia kutoka kwa mchezaji, kuna vitu vingi, tuna maskauti, tuna watu wa nini hivyo yani. Kwa hiyo kama kweli mmemuona na sisi tuache tuendelee kumuona hivyo hivyo, tusubirie mwisho wa picha uongozi utatamka vipi. Ila sasa hivi tuna focus na wachezaji ambao wapo, akina Clatous Chota Chama, akina Prince Mpumelelo Dube, ushaelewa akina Azizi Andambwile, tuna golikipa na miaka 19 anajua. Yaani anajua na anajua tena. Ushaelewa, nani anaweza kaenda pale ukoloni yule mzungu akasugua, yule mzungu ambaye aone anasugua. Tuna golikipa anajua, Cohen anajua vibaya mno. Yule.
Sasa ALLY YANGA, kama ikitokea sasa Baleke katangazwa kwa kikosi cha wananchi, tunaona pale kuna Prince Mpumelelo Dube kama ulivyosema, kuna Kennedy Musonda amerejea tena leo. Tumeona pia pale pana Clement Mzize. Mchezaji gani mwingine ambaye yupo pale wakati? Takriban wachezaji wanne, Jean Baleke, Clement Mzize, Prince Dube, Kennedy Musonda. Nafasi ya Baleke itakuwepo wapi? Maana hao wote wanacheza kati tunafahamu.
Ya mashindano yako mengi sana, mashindano yako mengi sana. Ya, kwa hiyo ndo tunataka kwenda kuaminisha kwamba lazima uwe na kikosi kikubwa. Huwezi kwenda kwenye mashindano makubwa ukiwa na tegemea labda sehemu tegemezi una mchezaji mmoja au wawili.
Sehemu tegemezi yoyote lazima uwe na wachezaji zaidi ya 3 4. Kitokea amepata injury moja, hajaamka vizuri, unamwanzisha ambaye yupo hivyo, kwa sababu mashindano kwanza yako mengi. Yaani kila mchezaji atakayekuja Yanga Afrika nafasi na uhakika atapata kutokana na mashindano jinsi yalivyo na mwalimu namna ambavyo ataamua kuwatumia, kwa sababu tunaona mifumo iko mingi sana sasa hivi duniani. Yaani unaweza unategemea mpinzani anakuja vipi. Unaweza ukatumia mabeki watatu na maana tayari mbele ushaongeza washambuliaji pia wanaweza kwa wawili au watatu. Unaweza ukatumia washambuliaji wanne nyuma, mbele pia unakuwa unapunguza, anaweza kusimama msteka mmoja au wawili. Kutokana na mfumo ambao atakaotumia mwalimu na timu pinzani ambao unakutana nayo ndio inasababisha hao wachezaji wetu wapate nafasi. Unaweza kaja kuna mechi naona kabisa hapa hao masteka wote ambao wapo hao. Kuna Kenny huyu Musonda huyu, kuna huyo Prince Mpumelelo Dube, kuna Clatous Chota Chama, kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Max Nzengeli. Kuna mechi moja hao watu wote lazima waanze. Moja, hawa watu wote lazima waanze. Kwa sababu gani? Tushaona wapinzani wetu asilimia kubwa ambao wanajishuku. Unajua sisi usajili ambao tumefanya usajili wa kimataifa, tunalenga nani, klabu bingwa, tunalenga kuchukua kombe la nyumbani, kuendelea kutetea ubingwa wetu. Ila kuna timu tayari imeshaanza kujishuku kwamba tumesajili kwa sababu yao. Sasa mimi nawahakikishia Yanga hawajasajili kwa sababu ya timu moja. Yanga wamefanya usajili kwa sababu ya ligi kuu. Yanga wamefanya usajili kwa sababu ya klabu bingwa. Kama wanahisi wao tumesajili kwa sababu ya timu moja, na kuhakikishia kwenye hiyo mechi hiyo siku tunamwanzisha Prince Dube, tunamwanzisha Pacome, tunamwanzisha Aziz Ki. Sijamaanisha dabi. Tunamwanzisha Aziz Ki, tunamwanzisha Max Nzengeli. Yaani tunaanzisha wale viungo washambuliaji watu wote wale tunawasimamisha mbele kwenye hiyo mechi. Na hakikisha kabisa kuna mtu anaoga goli 10 kwa sababu wao wanajishuku na kuhakikisha kwamba sisi tumesajili kutokana na matakwa ya kikosi chetu na namna technical bench ambavyo wameona mapungufu yetu, na kwa sababu tunaenda kwenye michuano mikubwa. Sisi tunaenda klabu bingwa mzee, sisi hatuko hivi na Coast. Yaani Coast unataka mchezaji na kudindia, ukiona na kudindia basi ujue mko hivi. Ukiona Coast anakunyimia mchezaji, alafu unajiita timu kubwa ujue mko hivi. Yaani mko sawa. Mimi naenda klabu bingwa nikimtaka mchezaji yote Tanzania hii nabeba. Yaani naenda nachukua. Ila ukiona unataka mchezaji kwenye kikosi ambacho hakieleweki afu tena anakudindia, ujue mko level moja. Ndio maana wanakomaa. Kwa hiyo wao wanajishuku. Sisi tumefanya usajili wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kubakia na kombe letu, tunaendelea kulitetea kombe letu. Ushanielewa? Ila kama wanajishuku, hii safu ambayo nimekutajia hapa mbele, hii safu hii ya Prince Mpumelelo Dube. Ushanielewa? Huku una Maxi, huku una Aziz Ki, huku una Pacome, una Chama. Nakwambia hizi turbo lazima zifunguliwe kwenye hiyo mechi. Hizi turbo hizi lazima zifunguliwe kwenye hiyo mechi. Katikati una Deep Freezer Aucho, Diarra na namba 1. Ushanielewa? Yao unamtupa kule. Baka anasimama pale kati. Hizi turbo tano zinaenda kusimama pale mbele. Pale katikati akisimama Di Aucho. Di Aucho, Dr. Aucho. Kule mbele muda wote pasi nakwenda. Muda wote. Yaani hao ulimi huu mpaka dakika 30 ulimi huu kama socks ya refu.
Unazungumziaje kurejea kwao? Tumeona leo Aucho na Kennedy Musonda akiwa amerejea, lakini pia tukiona kwenye picha ni marafiki wakubwa sana, lakini pia tukiona kikosi cha Young Africans kina baadhi ya wachezaji ambao hatujawashuhudia au kuwaona mazoezini. Mchezaji kama golikipa namba 1 Diarra hatujamuona bado akirejea katika kikosi cha Young Africans. Kwanza hawa ambao amerejea unawazungumziaje kiujumla?
Ya mpaka sasa hivi Diarra tayari kasharejea, amerejea leo pamoja na Aucho. Unajua ukishakuwa una application ya Yanga, Yanga Football Club, unapata update zote za uhakika. Usipende kufuatilia janja janja hizo. Diarra karejea leo, Aucho karejea leo. Wote leo mzigo wapo mzigoni. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuona wachezaji wangu tegemezi ambao tumepata mafanikio msimu uliopita wote bado wapo. Ni kitu ambacho kwanza cha kufurahia, ni kitu ambacho cha kuendelea kuwaunga mkono viongozi wetu. Kwa sababu gani? Inakuwa ngumu sana kubaki na wachezaji ambao wamekupa mafanikio, kubaki nao tena msimu unaofuata. Inakuwa ngumu sana. Yaani dunia mzima ndio iko hivyo. Kwa hiyo lazima tusapoti viongozi wetu kwa namna ambavyo wamefanya kuwabakisha wachezaji wote tegemezi ambao unaojua wewe, na wachezaji ukaribia wote tegemezi walikuwa na ofa tofauti nje ya nchi pia, umeona walikuwa na ofa kibao, lakini watu wamepambana, kina engineer wamepambana, uongozi mzima wa Yanga umepambana kuhakikisha kwamba wachezaji wameendelea kubaki kwenye timu yetu ambayo imepata mafanikio msimu uliopita, na tunahakikisha msimu huu pia tutaenda mbali zaidi. Kwa sababu gani? Tuna timu ambayo tayari ina muunganiko mkubwa na tayari inajuana. Ushanielewa? Sisi hatuendi kubahatisha. Yaani sisi, yani leo huwezi kumpangia sijui Diarra na beki ambaye hamjui. Yaani Diarra akisimama pale anajua kabisa akitupa pasi huko inaenda kwa yao. Ushanielewa? Ina maana yao akitupa pasi anajua kabisa hii pasi inaenda kwa nani? Kwa Baka. Kwa hiyo sisi hatujaokota okota wachezaji. Wachezaji wetu wale wale bado wapo, ila tumeongeza tu kule mashambulizi, yani bomu tumeliongeza kule mbele, bomu la nuclear. Yani hilo lazima likulipukie muda wote.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.